Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na H Baba.
H baba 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 H mababa.
H Baba bwana ameweza kufanya jana, by the way alikuwa na press conference, alikuwa na saini dili la milioni 100.
Ya, jana Ya milioni 100. Unajua nani Baba Levo alimpondea, lakini kwamba sema kwamba dili hilo ni la 80,000 kwa miaka 3. Unajua Baba Levo bana, kwa hilo dili bana, kasaini dili la 80,000 ambayo atatumikia miaka 3.
Kwamba dili?
Maana yake hana mchongo. Lakini huyu hapa mshikaji aliweza kuonyesha hadi ile cheki kaweza kuingizwa kiasi cha milioni 100 dili ambayo kasaini.
Ni kweli?
Ya, milioni 100 kabisa. H Baba si nini vitu kama vile. Kwa maana yake mshikaji bonge la dili kutangaza dawa za asili zile. Watu wakaambia, walikuwa na comment wasema kwamba wewe usema kuna sura yako ya kiganga lazima utangaze dawa za kiganga kiganga. Sasa watu wana mambo. Lakini nikapata dili aisee.
Kapata dili.
Kama H Baba anapata dili ya milioni 100, kumbe maana yake Madili yapo sana.
Kumbe mahela yapo. No, sio madili, alafu hawa wasanii hawa tusione tu wanaongeongea. Wana mapesa mabunda.
Sana.
Kwa maana yake kama mtu anasaini dili la milioni 100, manake hata hii kwanza ameweza kutupruvia kwamba kuomba shilingi 10,000 kwa Harmonize sio shida.
Sio shida. Kwa maana yake pesa ipo.
Kwamba pesa ipo, yani ile ilikuwa tu ni kwamba alikuwa hana kwa kipindi kile.
Okay.
Anasema yeye alikuwa na dola mfukoni, anatembeaga na zaidi ya milioni 1 kila siku, lakini ni dola.
Mfukoni, kila siku anapoenda. Dola. Kwa mwambia wewe unatembeaje na dola kwani hapa tuko Marekani wewe? Tembea za wengine tunatembea na hela za Kichina huko. Kwa manake jana ameweza kuonyesha kwamba mimi pesa ipo. Kwa hata ile nyumba ya mamake alisema alijenga kwa milioni 200, ona ni yeye pia. Watu walikataa, Baba Levo alisema kwamba ile nyumba mamake kakopa kwenye vikoba kule, kajichanga changa kajenga nyumba, lakini H Baba kuja kutangaza nyumba nilimjengea mama milioni 200.
H Baba bwana anasema hivi, msikilize hapa kidogo.
Nimeona kama jana mtu katangaza gari lakini bei anaweka si sahihi na gari aliyoweka ule mwaka si sahihi, kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi Cadillac ambao unaijua East Africa nzima anayo ndugu yetu anaitwa
pale bwana amesahau jina.
Amesahau jina.
Amejifikiria kama dakika 5 sema anaitwa watu wanacheka tu, anaitwa
watu wanakuambia pale shetani anapoamua kukataa.
Anasema ule muda hata shetani anaamua kukukacha. Umezidi uongo. Umezidi uongo.
Watu labda walikuwa wanafikia hapa nikitaja jina fulani wakienda ku Google labda hata alipo. Sasa nifanyeje? Alafu anakuambia East Africa, lakini mimi naamini East Africa unajua kuna watu wafahamu.
Yeah.
Unakuta wengine wapo hata huko Uganda, wapo wengine Kenya. Kwa sababu unapoongea East Africa unaongea nchi karibia 5 hivi 6. Umeona kuna watu Burundi kule, Rwanda wako vizuri.
Ethiopia.
Ethiopia hatuko nao. Umeona? Kwa maana yake tutakuwa tunaongea nchi ambazo Hujui kabisa.
Mimi inaonekana sijui hata nchi za Afrika Mashariki. Da, sasa kuna mastori hapa bwana akaja akaandika kwamba kwa nini tudanganywe bei jamani? Hivi miaka hii ni ya kudanganya mtu bei na utandawazi huu?
Kwamba wanadanganya bei. Kwamba H Baba anasema kwamba kuna mtu kaposti, anadai kwamba amenunua. Diamond kana aliposti eti na mwaka alioweka sio sahihi na pesa aliyoweka sio sahihi.
Lakini
Diamond hajaposti. Diamond ana kazi sana. Au Juma Lokole ni Diamond.
Diamond aliposti
Bei. Bei si ndio anasema kwamba kuna mtu kaposti ila bei aliyoiweka sio sahihi na mwaka alioweka sio sahihi. Kwa maana yake yani Aliposti gari sio kwake, kwa mtoto wake.
Maana gari ila aliposti gari. Lakini hata yeye pia ameonekana yupo kwa ndani ya gari.
Si ndio hivyo sasa, yeye akasema ile ya jana, yani ile achana ya ile ya jana, ni maana yake juzi kipindi kwa mara ya kwanza. Inaonekana Diamond hakutaja bei wala hakutaja mwaka kwamba ya mwaka gani.
Ila watu tu ndio wakasema.
Watu wakaenda 2015, wengine wakaweka milioni ngapi?
Wengine 2016.
Au Juma Lokole ndo Diamond. Sasa Juma Lokole ndo aliposti. Juma Wenda H Baba aliona kwa Juma Lokole akasema hii atoka mtumwa Diamond aposti.
Huyu hapa anasema kwamba Kalima Story huyo anasema kwamba kwa nini tudanganywe bei? Hivi hii miaka ni ya kudanganya mtu bei na utandawazi huu? Si kama anajichafulia tu. Ile Cadillac alivyoiandika sasa. Yaani ameandika kabisa Cadillac. Lakini ile Cadillac ikizidi bei sana kwa kuwa ni second hand, Kaitolea milioni 200 hivi. Bilioni no. Bilioni
No.
Milioni 200 tu sawa.
Lakini mbona parefu sana.
hata milioni 200
Hapo unachukulia
unajua maandishi unapoandika tu milioni 200, yani unaona
kama ni hela. Unaambiwa sasa wewe basi wewe niletee milioni 6 sasa hivi nikupe gari. Unachanganyikiwa kabisa, Mungu naenda kufa. Mimi Mr. naitwa wapi? Milioni 200, unaongelea milioni 200. Una pesa nyingi sana. Kwa Diamond atakwambia wewe unemponda, akwambia basi wewe unaongea hivyo, niletee milioni 200 sasa hivi nikupe ile gari. Uanza kuchanganyikiwa. Sasa hivi tu yani usichukue masaa matatu, nataka milioni 200, milioni 2 niletee nikupe ile gari. Uanza kuchanganyikiwa, sasa nitoa wapi hela sasa hivi hapa? Unaweza kutafutana ukoswa. Kwa maana yake kama ni milioni 200 tutakuwa tu appreciate kwamba jamaa ana pesa iko vizuri. Hata kwambia leta 900,000 sasa hivi hapa, unachanganyikiwa nitoe wapi hela sasa hivi nikachukue ndinga kwa Mondi. Kwa milioni 200 tunaongelea vitu vikubwa sana.
Unaanza kwamba mabosi zake wa dawa za asili wanamcheki tu. Wanaona hana kwamba wanaona hapa huyu barozi tumepigwa.
Unakuta bosi pia ni mshabiki wa Mondi. Ukashangaa mkataba ukaisha.
Umeingia sasa kwamba yani Konde Gang mashabiki elimu ni zero kabisa, machawa elimu pia ni zero, wasanii ndo kabisa makapuku. Ila jamani, sasa kwamba kwani Mondi alitangaza bei ya hiyo gari jamani? Umeingia anasema kwamba umesoma mpaka kidato cha ngapi vile? Tukumbushe lakini H Baba. Kwa sababu kwamba kwani milioni 500 jamani ni ndogo? Yaani wabongo mnaongea kama hiyo pesa ni ndogo sana, wakati wengi hata hatuna hata milioni 1 katika akaunti zetu. Tusiwe na chuki kiasi hicho. Wengi wetu hatuna milioni 1. Wengi wetu. Yaani wengi hatuna milioni 1 Yaani milioni 1 kubwa.
kwenye akaunti.
Yaani mimi nasema yaani wengi hatuna milioni 1.
Okay, Kwenye maana yake ongelea wengi hatuna laki. Ongea yani milioni 1 pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Mno. Kwa maana yake unaposema ongelea kwanza ongelea hata M-Pesa hatuna hata 50,000. Au M-Pesa kwamba ya hapa kama nina shida za dharura hapa nimepata 50,000 hapa au yani tuna hali ngumu lakini sisi ndo yani hatari sana.
Tuanze tu kwenye M-Pesa.
Mimi yani sisi wa Tanzania
Tuna hali ngumu.
Tuna hali ngumu lakini sisi ndo tuna vichwa ni viburi maskini jeuri lakini huna kitu chochote. Kwamba hapo 5,000 sasa hivi au unawezekana kwamba unapigwa mchongo au damu anakuambia uko hapa, mimi nipo Kigoma. Kesho upande nauli uje hapa ni kwa ajili 50,000 tu ya kutoka Kigoma kwenda Dar unakoswa. Sasa sasa nafikaje huko Kigoma? Nafikaje Dar mimi? Unaweza kulia.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.